Yes, mwanasheria, hakikisha una coordinate na TAKUKURU. That is economic sabotage. Umenielewa? Lakini yani yule awe mfano kwenye hii nchi, yani mtu mwenye courage ya kwenda kuuza mbegu feki ndani ya Nane Nane, yani yule awe mfano na muongee na mkoa, si ni Mbeya? Sawa, nitawasaidia kuongea na RC wa Mbeya. Yani huyo mtu ashtakiwe kwa mujibu wa sheria za TAKUKURU. Mmenielewa? Lakini najua watu watasema oh nini, lakini yoyote anayeuza mbegu feki kwenye nchi hii, anayeuza madawa feki kwenye nchi hii is a killer. Kwa hiyo huyo wa Mbeya tuliyemkamata awe mfano ili iwe lesson kwa watu wengine, na kama anauza pesticides, TPHPA waandikieni, afutiwe leseni ya pesticide. Chochote anachofanya biashara ndani ya sekta ya kilimo aondolewe. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo maana yake tunaanza kuzalisha sasa. Tunaanza na mahindi, na nyinyi lazima TOSCI mshirikiane na TARI kwa ajili ya kuzitambua, kuzihifadhi. The process should not be decentralized. The process should be centralized, kwa maana ya nyinyi wote kushirikiana, sio kila mtu anasema hili sio jukumu langu.
Uzalishaji wa mbegu kwa sasa kwa baadhi ya mazao muhimu kama mazao ya chakula, mazao ya biashara, mazao ya mafuta na mazao ya bustani, yani horticulture, unatosheleza kwa asilimia 25 tu ya mahitaji halisi, yani effective demand. Kwa mfano, wastani wa upatikanaji wa mbegu za mahindi ni tani 37,874 kwa mwaka wa 2023 hii ilifanyika, ikilinganishwa na mahitaji halisi ambayo ni tani 76,850 ifikapo hapo mwaka 2026.